Umefuata nini hapa?
Juliana, kwa nini ukubali kuniacha kirahisi hivi?
Kirahisi? Dani, nakuomba uondoke. Tena naomba uondoke uniache na maisha yangu. Mume wangu ni mtu mwenye uwezo sana Dani, na anaweza akakufanya kitu chochote kile. Na kwa huu mtindo ambao umeuchagua Dani, nakuhurumia sana.
Juliana, hivi ni kweli umeamua kuniacha mimi na kwenda kutembea na huyu mzee? Juliana, kama ni mali hata mimi nitazitafuta. Nitazipata tu Juliana. Eh? Juliana, nakupenda. Nakupenda sana Juliana.
Wewe, Dani, naomba uondoke.
Sasa
Naomba uondoke nyumbani kwangu Dani. Una mtoto wako na mimi nina mume wangu, nina maisha yangu. Naomba tuheshimiane.
Juliana, nakuomba Juliana. Tazama hata moyo wangu jinsi ulivyosononeka kwa ajili yako. Juliana, nakupenda mimi. Hakuna mwanamke mwingine nampenda kama wewe Juliana.
Doreen, unaenda ofisini kwa Ronald?
Ni kazi tu. Ni kazi nampelekea hii hapa.
Doreen, umepata mwanaume mzuri sana. Akiamua kujali, anajali. Na akiamua kupenda, anapenda. Hii ni pete yangu ya ndoa. Chukua nafasi yangu. Nimekuachia.
Naomba uondoke, naomba uondoke. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka nyumbani kwangu Dani. Ondoka. Tena nisione hii sura yako tena. Wewe sura mke wako.
Juliana, mimi kama kuuliwa kwa sababu yako mimi niko tayari. Acha nife basi Juliana. Juliana! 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 Unaniacha mimi kwa sababu ya mali. Juliana, nimekwambia nitapambana, nitazipata. Kushinda hata za huyu mzee kwa sababu yako. Unaniacha mimi.
Umesikia kijana wangu? Hapa bwana umefika. Mimi kiboko. Wananiita mbuyu wa pwani, kiboko wa majini wabaya. Yaani ukija hapa kwangu na kuahidi huwezi kutafuta mganga yoyote maishani mwako.
Ila mganga, nimeshangaika sana mpaka sielewi. Pesa zimeshanitoka, afu hamna chochote kinachotokea. Biashara bado mbovu tu, hamna kitu.
Wewe mimi siuamini. Sasa kuna kijana hapa, mteja mwenzio alikuja jana hapa. Yaani leo mwenyewe nikapiga simu, mambo haya yamenyooka. Na ukitaka kuamini, subiri mimi nampigia simu. Mimi sio mtu wa mchezo, mimi ni kiboko. Sasa nampigia hapa, naweka loudspeaker ili usikie. Hey, wewe unafikiri mimi nina masiala? Mimi kwenye kazi sina masiala. Kijana. Bwana hapa nina mteja hapa. Ana matatizo kama ya kwako. Sasa mimi nataka kwamba wewe ongea ili akusikie. Mpe ushuhuda moja baada ya jingine.
Kilichotokea. Ehe. Sikiliza.
Acha kupotezea watu muda, mganga feki wewe. Nawaambia ipo siku. Ipo siku isiyokuwa na jina. Kuna kitu kibaya kitawakuta. Wapumbavu nyie, pumbavu.
Hapana, hii sio bwana, hii nitakuwa nimekosea. Hii ni wrong number hii. Sababu yule kijana mambo yake yote yako vizuri, huyu sio huyu. Wewe tuachane na huyu bwana. Ngoja sasa naanza kufanyia vidawa hapa.
Nikwambie kitu. Usipate shida sana. Acha nikatafute kanisa. Acha nikatafute kanisa tu. Ngoja nikasali.
Hii si nimekwambia wrong number.
Kwa hiyo ndio mnafanyia watu hivi.
Nenda bwana, hii naona sio riski. Ile kabumbuluka. Wewe nenda bwana, watakuja wengine vile vile. Sio mbaya.
Kazi hii hapa bosi.
Sawa, nitaipitia.
Alafu bosi, samahani. Naomba uongee na mkeo Rita. Mimi sipendi anapoleta mambo ya mahusiano ofisini. Hii inaweza ikatusababishia matatizo.
Kuna nini?
Mara nyingi ninapokutana mimi na yeye kwenye corridor huwa analeta mambo ya mahusiano. Na hii inaweza ikawa mbaya. Bosi akijua itakuwaje? Sitatuweka wote kwenye matatizo sisi. Halafu kitu kingine, amenivulia hii pete yake ya ndoa. Hichi si kitu kizuri kwangu. Mimi sikumwambia mtu kama nahitaji kuwa mke wa mtu. Naomba unisaidie kumtunzia hii pete na umpatie.
Kwa nini kakuvulia pete?
John,
Naomi, kwa umeamua kuniharibia maisha yangu Naomi. Kwa umeamua mimi nifukuzwe kazi. Yaani mimi kweli nateseka. Haina shida, lakini Mungu atakulipa. Naomi, Mungu atakulipa.
John, yaani unastahili kufanyiwa ukatili wa kila aina. Wewe ni shetani. Huna ubinadamu kabisa wewe.
Naomi, Mungu atakulipa, mimi nakwambia. Yaani ulichonifanyia. Sawa.
Pumbavu. Umesikia Deus? Hapa nimefanya hivi ili ajisikie fresh, aache kunifuatilia. Pumbavu sana. Unakuja ofisini ili nifukuzwe mimi kazi? Mpumbavu.
Mimi sijui. Pengine anahisi mimi nataka kumreplace, naitaka nafasi yake, lakini no. Mimi sijasema nahitaji kuwa kwenye ndoa. Sio kwa sasa hivi.
Sawa. Wewe endelea na kazi zako, nitalishughulikia hili.
Okay. Alafu umeona zile zawadi za Valentine nilizokuletea?
Doreen, naomba usije ukarudia ulichokifanya, kwa sababu hauna ruhusa ya kuingia katika ofisi yangu bila mimi mwenyewe. Alafu leo bado kidogo uniletee matatizo.
I'm sorry babe. I'm sorry boss.
Nilitaka tu kukusurprise. Ni hivyo tu, sikuwa na nia mbaya.
Unaweza ukaendelea na kazi zako.
Kuna kingine tena.
Kitu gani?
Kwa hiyo umeamua mimi nifukuzwe kazi. Yaani mimi kweli nateseka. Haina shida, lakini Mungu atakulipa. Naomba Mungu atakulipa.
Adrian, unalia nini? Kuna nini Adrian? Mbona unalia? Adrian, kuna nini? Unanitisha unajua.
Naomi, Naomi, namkosea nini mimi Mungu? Naomi, kosa langu ni nini mimi kwa huyo Mungu?
Adrian, sikuelewi kuna nini kwani?
Naomi, ananyanyasika mimi au kwa sababu mimi ni yatima? Au kwa sababu mimi ni yatima, Naomi?
Adrian, no. Kwani unasema hivyo? Ni nini? Kuna nini kwani? Niambie kitu gani? Acha kulia basi. Ina maana mzee amekufuta kazi?
Bosi, nina ujauzito wako.
No. No. Doreen, hapana. Mimi na wewe tumetumia njia zote za kujikinga kwa maradhi na mimba. Wewe uniambie kwamba una ujauzito wangu?
Ni kweli tumetumia, lakini hizi njia tusizipe 100% kwa sababu hata tone dogo.
No, no, no. Nielewe. Yaani hichi ambacho unachokifanya sasa wewe ndio unaenda kuivunja ndoa yangu kabisa.
Bosi, ndio isha.
Nimeshakuelewa.
Bosi, ndio ishatokea sasa, tutafanyaje?
Wewe nenda, mimi nitajua nini cha kufanya.
Yaani sijui, yani. Anasema mimi utovu wa nidhamu, utovu wa nidhamu toka lini? Ni utovu wa nidhamu toka lini? Mbona mimi na nidhamu? Kosa langu ni nini? Si kwa sababu labda mimi yatima tu.
Basi Adrian. Sikiliza Adrian. Yaani kwa jinsi ninavyoona mimi, huyu Ronald na mke wake, yaani kuna namna fulani wanamfanyia vitu baba yetu. Kwa sababu haiwezekani wale waone kwamba ni watu wa maana sana kushinda sisi. Alafu wale ni watu baki. Alafu sisi humu ndani hatuna faida kwake. Maana yake nini sasa? Eh? Yaani kiukweli sijapenda alivyofukuza kazi. Sijapenda kabisa. Pole.
Naomi, nakwambia ukweli, yule Ronald yule. Yule Ronald yule lazima anashinda kwa waganga. Yule ni mchawi, mimi nakwambia. Haiwezekani mzee akaa anampenda yeye kuliko hata wewe.
Naelewa, naelewa Adrian.
Haiwezekani, yule lazima kuna kitu kamfanyia mzee, ndio maana mzee amekuwa kama zezeta. Kama zezeta, haelewi chochote.
Basi Adrian, nafahamu hilo, nafahamu kabisa. Lakini nataka nikwambie ukweli.
Ondoka nyumbani kwangu Dani. Ondoka. Tena nisione hii sura yako tena. Wewe si una mke wako?
We Dani. Dani.
Vipi mwanangu?
Vipi? Nikuulize wewe vipi? Unauliza mimi vipi? Una shida gani?
Wewe acha tu mwanangu. Unajua niliapa sitolia tena kwa ajili ya mapenzi. Lakini kwa niliyoyaona hayavumiliki mzazi. Hayavumiliki.
Mimi bwana nikupe pole. Nikupe pole japokuwa sijui yamekukuta yapi huko. Lakini vile vile Dani, mimi sitochoka kukushauri. Naendelea kukusisitizia, achana na haya mambo. Dani, achana na haya mambo. Wewe utakuja kupata matatizo. Utakuja kupata matatizo.
Matatizo? Alikwambia mimi hapa naogopa matatizo nani?
Kwa hili lazima nitamface mzee. Na sitomwogopa. Nakwambia ukweli. Lazima nitamface. Yaani kwa kuwahi kuachishwa kazi, sikubaliani nalo hata kidogo. Pole Adrian.
Naomi.
Pole.
Inauma sana Naomi, inauma sana Naomi, inauma.
Naelewa, naelewa. Basi, basi Adrian, basi nimekuelewa.
Inachoma Naomi, inachoma Naomi.
Basi Adrian, basi. Basi nimekuelewa. Pole.
Mimi siogopi matatizo yoyote.
Lakini mke wa mtu yule. Juliana ni mke wa mtu Dani. Sio yule ambaye alikuwa anakuja kuletea juisi hapa. Yule sasa hivi ni mke wa mtu. Story mbili tofauti, yani ni mke wa mtu mzee. Kaa mbali.
Hujajibu swali langu. Alikwambia kuwa mimi ninaogopa matatizo ni nani? Mimi nimeanza kupata matatizo tokea nikiwa bado mdogo, nikiwa tumboni. Alafu sijui kielewa Boazi. Mimi na Juliana tunapendana sana. Tunapendana sana. Sema no niharibia. Ni huyu mchawi siku zani aliyepo pale nyumbani. Na nakwambia lazima aondoke. Anaondoka.
Wewe jamaa, kabla hujarudi sasa kwa nyumbani. Gari ya kipara inakusubiri hapa.
Eh?
Gari ya kipara kama tulivyokubaliana.
Naam mzee wangu.
Adrian, kilichotokea siku ya leo kimenisikitisha sana sana tu. Kwa nini umemfanyia Ronald hicho ulichomfanyia eh?
Mzee, mimi na maslahi makubwa sana na ile ofisi mzee, haujui tu. Lakini mbali na hivyo mimi ni mzalendo na ile ofisi kwa sababu vile ofisi imenilea.
Mzalendo wa kuwaharibia wenzako eh?
Si kweli. Si kweli. Ni vile tu haujui. Ronald ana vitu vingi ambavyo anavifanya vibaya vimejificha. Iko siku vitakuja kuiharibia ile kampuni mzee.
Mapungufu yepi hayo? Yepi?
Mzee, nakuomba unirudishe kazini.
Kuna mambo mengi anayafanya. Anafanya ufuska. Lakini mbali na hivyo anampendelea sana mke wake. Yaani kuna vitu vingi viko chini ya uvungu ambavyo hauvijui mzee. Ukinirudisha ofisini mimi nitaenda kufumbua vyote na utaona, utaniamini mzee.
Haya, toka mbele yangu.
Mzee, nakuomba nirudishe kazini.
Toka nakwambia. Epo.